Msalaba, msalaba, silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Mimina kama vile zilivyojaa juu, mimina ziteremshe tuzipokee Bwana. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo ni siku maalum, siku ya semina ya wanaume Katoliki, parokia Mtakatifu Clara. Ni semina ya kwanza kwa mwaka huu na ni semina elekezi kulingana na kalenda zetu ya mpango kalenda za matukio ya mwaka mzima ya UWAKA katika parokia yetu. Na katika parokia yetu tuna semina za namna hii ziko 4. Kwa hiyo hii ni ya kwanza. Basi tunafanya hivyo ili tujiweke tuwe hai zaidi katika mambo yetu, uendeshaji, usimamizi wa parokia na usimamizi ndani ya parokia yetu ya familia zetu. Basi bila kupoteza muda, kwa sababu baba paroko amesha tufungulia tayari na kutupa baraka zote, basi tunaomba tu niwatambulishe au wajitambulishe wahusika ili tuweze kwenda sambamba na ratiba yetu. Kwa hiyo watajitambulisha.
Ila kwa utume wa wanaume tutakuwa na mambo majukumu. Tuna mada zetu hizi tatu, lakini kuna majukumu 12, majukumu 12 ya wanaume wa Katoliki. Kwa wanawake majukumu ni 7, lakini kwa sababu tuko na UWAKA tutaongelea juu ya hayo majukumu 12. Na sisi huwa tunafanya hivi mtu na mke wake tunapofanya semina za nyumba aminifu. Hivyo kama tuna maswali sisi wanaume juu ya wanawake, yeye anawawakilisha. Kwa hiyo tunampiga maswali yeye, atatusaidia kwa sababu na yeye ndiye anaweza kawakilisha kama na maswali juu ya wanawake, ili sisi tuweze kuwa sawa sawa. Tunaanzaje? Ni kwamba Hosea, Nabii Hosea sura ya 4 aya ya 6 anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa kwa Kigiriki na Wayahudi wanajua maarifa. Mtu akikwambia maarifa ni science. Kwa hiyo watu wanaangamia kwa kukosa nini? Science. Kwa sababu anasema ni scientia. Kwa hiyo kwa kukosa scientia, ukisoma hiyo Hosea sura ya 4 aya ya 6 kwamba ile scientia ikikosekana mtu anaweza kukuta akawa hapeleki mambo yake vizuri. Hivyo tunaona ni mpango wa Mungu aliyeamua sisi tuwe hivi tulivyo, na aliamua hawa kina mama na wenyewe wao hivyo walivyo. Ni mpango wake mwenyewe toka uumbaji, toka kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza aya 26 hadi ya 28. Na tunapoendelea na semina, basi kama una cha kuandika andika, kwa sababu tunatofautiana kukumbuka.
Ndivyo hivyo Hosea anavyosimamia hayo maandiko ili tu kuweza kuwaonyesha watu njia, ili tu kuweza kuwaonyesha watu kuweza kuheshimu kaya zao, kuweza kujua thamani ya familia na maisha yao ya kila siku.
Kwa hiyo Melania anatupa tuka utangulizi pia kwa programu hii. Kwa nini tunakuwa tunafanya wote? Kwa sababu mwanaume ni mkuu wa kaya, lakini ni Joshua ambaye ni baba aliyetutangulia baada ya kuchukua jukumu la Musa. Maana Musa alipochemka kule mlima Sinai, basi Joshua alichukua kijiti kuendeleza kazi hiyo ya ukombozi, kuwatoa wale, kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Sasa baada ya Joshua kuchukua lile jukumu, ndipo Joshua anahesabu mji wake, kaya yake, nyumba yake. Ndipo akawaambia, mimi na nyumba yangu tamtumikia Mwenyezi Mungu.
Tumikia Mwenyezi Mungu.
Sasa anaposema yeye na nyumba yake, ana maana gani? Hayo hatutaenda sana, lakini la msingi ni kwamba wewe na nyumba yako. Joshua sura ya 24 aya ya 15 ndio tunamalizia hapo tunapoianza programu hii, kwamba mimi na nyumba yangu tamtumikia Mwenyezi Mungu. Sasa kwa kuwa ndivyo, ina maana amri au sheria ya kimungu ndio iliyotoa majukumu ya wanaume na wanawake. Hiyo ni amri ya kimungu kwa sababu Mungu mwenyewe baada ya kuwaumba Adamu na Hawa kawapa majukumu. Tunaiona pia kwenye Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 24. Akaambia pia na kuzaa, kuongezeka, kutawala ulimwengu, nini na mambo kama hayo, mpaka hata kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea na kuutiisha ulimwengu. Sasa yale majukumu yanakuwa ni ya kimungu. Sasa katika kuyachambua humo ndio tukasema sisi kuna majukumu walau 12 ya wanaume na majukumu 7 ya wanawake. Si kwa uchache, ila katika maana ya ukamilifu wake. Manake hizi namba za kibibilia 1, 3, 7, 12, 40, sijui ngapi, zote za kibibilia, 70 na nyingine. Kwa hiyo ni namba za kibibilia kwamba zinaonyesha ukamilifu wake. Hivyo katika hili tunaanza moja kwa moja na jukumu la kwanza la huyu mwanaume, kwamba baada ya kuwa kwamba amemuumba mwanaume na mwanamke, kwa hiyo Mungu mwenyewe ndio alipenda tuwe hivi tulivyo, wewe ulivyo na yeye na kina mama wengine walivyo, ni mpango wa Mungu. Sasa katika mpango huo kuna majukumu, yapo ya kibiolojia, yapo ya kiroho, yapo ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo jukumu la kwanza, tukienda katika mada zetu tatu, tumesema katika mada hizi tatu tutaangalia majukumu ya mwanaume katika familia yake, majukumu ya mwanaume katika kanisa, lakini pia hii wajibu wa masuala ya kiuchumi, kuitegemeza familia. Yote haya yako ndani ya haya majukumu 12 ya mwanaume. La kwanza tunasema ana wajibu kwanza wa kumjua Mungu. Ile ya katekisimu kabisa, Mungu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie. Kwa hiyo ana wajibu wa kwanza kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia na kuwa misionari. Hilo ni jukumu la kwanza kubwa, kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia na kuwa misionari, kadiri ya Mwinjili Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 16. Kwa hiyo kama unajiona unapwaya, ni rahisi mtu kujipima kwamba hili ni jukumu, hili ni jukumu kwanza ni la wote, lakini kwa mwanaume ni zaidi sana, kwa sababu yeye kama mkuu wa kaya, yeye ni kichwa. Unaona? Kwa hiyo ina maana yeye kama kuna kumjua Mungu, yeye awe ametangulia kumjua vizuri zaidi ili asaidie na ile kaya yake wamjue Mungu. Kama ni kumpenda Mungu kadhalika.
Yeye ampende Mungu zaidi ili aweze kuonyesha upendo ndani ya familia yake, akianzia na mwenza wake na watoto. Tunasema hivyo kwa sababu tunaambiwa familia ndio chuo cha kwanza cha sala, ndio kanisa dogo. Kwa hiyo baba kama kichwa cha familia akimjua sana Mungu, akimpenda sana Mungu, atawasaidia alionao ili waweze kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia, ili sote kwa pamoja tuweze kufika mbinguni. Lakini baba akilegalega, huku nyumbani pia watalegalega, kwa sababu tunaambiwa katika majiundo, katika kujifunza, tunaanza kuangalia yule aliye mwalimu, yule aliye kiongozi anaenda vipi. Na ndio maana hata tukiangalia mwingine anakwambia, mimi nilisali sana bwana. Yawezekana ukichunguza sana katika kauli zile, labda alivyokuwa anaishi wakubwa wake, labda ni baba yake au ni wakubwa katika malezi, wengine labda walikuwa wanamjibu hivyo kipindi cha utoto. Kwa hiyo anaambiwa, hebu nendeni, anawaambia watoto nendeni jumuiya bwana, unajua mimi nilishasali sana.
Asijue kwamba sasa ndio anatakiwa kukaza buti, kwa sababu kila mtu anatakiwa kufuatilia ufalme wa mbingu yeye mwenyewe. Ataulizwa na pia wale wengine uliwatendeaje? Kwa hiyo ukisema mimi nilisali sana, je, sasa akusalie nani? Kwa sababu bado tunaishi na tuko safarini. Kwa hiyo tuna wajibu wa kusali kila wakati. Sasa baba kama kiongozi, wajibu wake ni kila mara ili awe kielelezo ndani ya familia yake.
Na kwa nini tumjue Mungu? Tunaambiwa tumjue Mungu kwa sababu kwanza yeye ndo aliyetuumba. Hamna aliyeomba, Mungu naomba na mimi niumbwe. Yeye ndo aliyetuumba. Tumeona hiyo mwanzo, lakini sura ya 43 ya Isaya, Isaya sura ya 43 aya ya kwanza hadi ya 5 na Isaya sura ya 45 aya ya kwanza hadi ya 6 anatukumbusha juu ya uumbaji kwamba mimi niliyekuumba wewe, e Yakobo, e Israeli, mimi niliyekuhuruku, nasema hivi, nakufahamu na nimekuita kwa jina. Kwa hiyo huyu mwanaume katika nafasi yake ile anataka kukumbuka kwamba kumbe aliyeniumba yeye ameniumba mimi na ameniita kwa jina na ananiambia usiogope. Biblia tunazo hapa? Okay, kama ziko chache walau tutakuwa tunasoma soma. Nyingine tutawaambia ili muandike kutokana na muda ni mfinyu. Kwa hiyo huyu aliyetuumba ana mipango na sisi. Jambo muhimu, kwa nini tumjue? Yeremia moja tusomee. Nabii Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15 anasisitiza akisema, mimi Mwenyezi Mungu ninajua mipango niliyowapangia ninyi, najua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, mawazo ya furaha, mawazo ya afya, ili mambo yenu yawanyokee. Kwa hiyo ukiona mwanaume mambo hayaendi sawa sawa, pengine hauko kwenye mipango ile ya Mungu. Nani ana Biblia? Yeremia? Mwenyekiti, naomba tusaidie tu Biblia walau moja. Siti hata zile za kwenye simu tusomee tu. Tusomee walau hiyo uweze kujua kwa nini tunasema kumjua Mungu. Na katekisimu ya Kanisa Katoliki na tusisite tuanzie huko. Mungu ametuumba ili tumjue. Kwa nini tumjue? Kwa sababu kumbe yeye ametuumba na ana mipango na sisi. Kwa hiyo mtu ukiwa karibu na Mungu ukajua mipango, hivi Mungu ana mpango gani na mimi? Hapo mambo yako yataenda vizuri, kwa sababu anasema yeye mipango yake ni ya amani, ni ya furaha, ni ya kukusaidia mambo yako yawe super, ya kunyokee. Tusomee baba.
Aya ya 11 mpaka ya 15. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudishia watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo toka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Maana mmesema, Bwana amesimulia manabii huko Babeli.
Neno la Bwana. Sasa huyu Mwenyezi Mungu ndio anayesema mimi niliyekuumba wewe, najua mipango niliyokupangia. Hivyo tunapoambiwa mwanaume, jitahidi kwanza umjue huyu Mungu. Jitahidi uwe karibu na kanisa, uwe karibu na huyu Yesu, kwa sababu yeye ndio anayejua mipango. Kwani kakuumba kwa nini? Zaidi ya hivyo, kama umeoa, ina maana mke, asante, mke ametoka kwa Mungu. Anasema mke mwema ametoka kwa Mungu. Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 18 aya 22, au kitabu cha Mithali sura ya 19 aya ya 14. Tukikuacha sema. Anasema hivi, mali, sijui nyumba, mashamba, nini, mtu anaweza kayapata kama urithi kutoka kwa wazazi wake, lakini mke mwema mtu anampata kutoka wapi? Kwa Mungu. Sasa kama Mungu ndio anaweza kukupa hata mke mwema, na Mungu huyo ndiye anaweza kukupa hata na watoto. Hata watoto ni zawadi.
Zaburi ya 127 aya ya kwanza hadi ya 3, kwamba hata watoto ni zawadi, mke ni zawadi kutoka kwa Mungu, na huyu mke mwema ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini hata mali na vingine vyote. Zaburi ya 24 aya ya kwanza hadi ya 10, kwamba mali na vyote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo anapokupa wewe, anakupa kwa makusudi yale aliyokusudia yeye, ili uwe na amani, uwe na furaha. Ndio maana hata mtu akiwa ni tajiri, akimsahau tu Mungu kapotea. Kwa sababu utajiri ule, Mungu anatamani tuwe matajiri sawa, lakini utajiri wako uwe pia kwa ajili ya sifa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Ndio maana nasema mjue yeye. Yeye kakupa kingi, huyu kampa kidogo, huyu umjue yeye ana makusudi na wewe. Ndio maana ya hili jukumu la kwanza kwa wanaume wote, lazima tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na tuwe wamisionari. Kwa nini kuwa misionari? Kuwa misionari ni kufanya nini, Melania?
Kuwa misionari ni unatumwa ili uweze kusambaza habari njema. Kuwa misionari ili uweze kuwa kielelezo na kuwafundisha wengine. Kwanza sisi kama Wakristo wabatizwa tunasimamia ofisi kuu tatu za Yesu Kristo, yaani ukuhani, unabii na ufalme. Tumepewa ufalme, yaani utawala wa kuweza kutawala kila kilichopo. Lakini pia ni makuhani, ni manabii, tuweze kuhubiri kila sehemu. Na kuhubiri si lazima tu tusimame na kusema, lakini hata kwa matendo yetu. Kwa hiyo kwa maneno na matendo yetu. Kwa hiyo kuwa misionari, kile ulichonacho mgawie na mwingine. Tunaambiwa huwezi kutoa kile ambacho huna. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafsi yake, kwa karama aliyojaliwa, atoe na kuwasaidia wengine, kuwaongoza wengine, kuwasimamia wengine. Kwa sababu katika utawala pia kuna nafasi hizi tatu. Kuna kuongozwa, kujiongoza na kuongozwa. Kwa hiyo mimi naweza kuwa mtawala, lakini nikubali kupokea mawazo ya wengine. Kwa hiyo mimi ni mtawala, nitajiongoza, lakini nipokee mawazo ya wengine, kwa sababu katika kundi kubwa hatuwezi wote kuwa viongozi. Kwa hiyo ni lazima nipokee mawazo ya wengine waniongoze ili niweze kuyatenda yote. Kwa hiyo niwe na utayari. Lazima niwe tayari kuongoza ile karama niliyojaliwa, wenzangu wakaniona, wewe kati yetu unafaa, baba fulani anafaa kuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo ni karama uliojaliwa na wenzako wakakuona kwa njia ya Roho Mtakatifu, utapewa ile karama kuwasaidia wengine. Uwe tayari kuongoza wengine, uwaongoze kadiri ya wengine walivyokuona. Ujiongoze we mwenyewe, ulichonacho walichokuona wenzie, usiwe mchoyo. Fanya kadiri ya mapenzi ya Mungu. Ni mwanamume, tumikia kanisa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tunasema wanaume Katoliki nguzo imara, ule uimara wako uonekane ndani ya familia, uonekane ndani ya kanisa. Kiongozi, waongoze wengine kwa matendo yaliyo mema na si kwa kupotosha. Lakini pia uweze kuwa mshauri mzuri. Ndio maana tunasimamia hizo nafasi kuu tatu za ukuhani, unabii, ufalme na utawala.
Na haya tunayatoa wapi? Mtaguso wa Pili wa Vatikano. Ukisoma kwenye Mtaguso wa Pili wa Vatikano namba 915 mpaka 920. Tunaambiwa ile namba 918 kwamba tunayachota kutoka kwa Kristo, yani hiyo fursa ya kushiriki kazi tatu za Kristo, kushiriki huo ukuhani kwa majitoleo yako ya sadaka, kwa sababu kuhani anatolea sadaka. Kwa hiyo na wewe sadaka yako, maisha yako, ahadi zako kama ni za ndoa, nadhiri zako kama ni wanadhiri, na maisha yako kwa ujumla, hiyo ni sehemu ya ukuhani. Toa sadaka, fundisha wengine na kadhalika. Anasema kwenye mtaguso mababa walikaa wakasema, bwana, mtu asije akahangaika afikiri tena anatoa wapi. Tunayatoa kwa Kristo mwenyewe kwa ubatizo. Ndio maana tunaambia sisi kwa ubatizo tunashiriki ukuhani, unabii na utawala wa Kristo mwenyewe. Tutarudi hapo. Lakini jukumu la pili amelidokeza Melania, ameanza kwa kulidokeza kwamba ni kuanzisha familia. Ni jukumu la pili la wanaume. Wanaume wa Katoliki. Jukumu letu la pili kwa wale ambao hawajaitwa kwenye miito mingine ile mitakatifu ya daraja takatifu la upadri, labda utawa wa kiume, wewe kama umeitwa kwenye utumwa wa familia, wewe ni mwanandoa, jukumu la pili ni kuanzisha familia na kuilea. Ni jukumu kubwa.
Maana katika kuanzisha familia ndipo huko ambako Melania mwanzo kabisa alikuwa akiongelea kwamba familia inapoanzishwa inakuwa ni kaya, inakuwa ni kanisa la nyumbani. Kwenye mtaguso wa pili wa Vatikano na kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki, ukisoma katekisimu ya Kanisa Katoliki ile KKK namba 1650 mpaka 1660 utasikia hili jukumu kubwa la familia kwamba familia ni kanisa la nyumbani. Na kama ni kanisa la nyumbani, ina maana tunamtarajia pale tutamkuta Kristo, tutamkuta padri. Kwa hiyo wewe baba mwanzilishi wa familia, wewe ni paroko wa nyumbani kwako katika maana ya ushiriki wako kama mbatizo, si unashiriki ukuhani. Kwa hiyo kwa sababu ni kanisa, ina maana kuna ibada huwa inaendelea. Je, katika familia yako kuna ibada ya uwepo wa Mungu ambayo huwa inaendelea? Muulize jirani yako, kwako ni kanisa kweli la nyumbani?
Tupokee baraka.
Maana ndio tunavyoambiwa kama jukumu letu la pili kuhakikisha kwamba tunaanzisha familia ambayo ni kanisa la nyumbani ambalo ni chuo. Kama kuna mafunzo, katekisimu ya Kanisa Katoliki ukisoma namba 2688, hata katekesi inaanzia nyumbani. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2688 inatuambia katekesi, kama hata kumfundisha mtoto jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kumjua Mungu yuko wapi, sijui na nini na nini, linaanzia nyumbani. Kwa hiyo ndio maana wanasema ni chuo, na kwa sababu hiyo huwa lazima kiandikishwe. Chuo si kinasajiliwa? Sasa kinasajiliwa kanisani, ndio maana ni lazima ifungwe ndoa ili itambulike, iende na ushirika, kwa sababu ni kanisa la nyumbani. Kwa hiyo linakuja katika kanisa mama. Hivyo ile familia ikishaandikishwa inatambulika katika kanisa, ndipo hapo tunasema ina baraka ya kuitwa chuo. Mithali, soma kitabu cha Mithali sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 17. Anasisitiza hili kwamba kama unaanzisha familia, ina maana unaanzisha chemchemi ya uzima. Tumesikia juu ya chemchemi ya uzima. Yesu mwenyewe anasema yeye ni maji ya uzima. Sasa kanisa la nyumbani linaanzisha chemchemi ya uzima. Sasa Mithali katumia tafsida. Anasema hivi, nyinyi wanaume kama mnafurahia kunywa maji kutoka katika kisima, basi hicho kisima kibarikiwe. Na akina mama huwa tuna Mithali amesema hivyo hivyo.
Na kama ni wakina mama, walau na mwakilishi mmoja pale, naona kahama na mwakilishi mmoja pale mama. Kama ni wakina mama, basi mabirika yetu yabarikiwe.
Yaani vyanzo vya maji ya uzima, kama kuna mabirika kwa kina mama ambayo wanafurahia maji, yabarikiwe. Kwa hiyo ni lugha ya tafsida. Kwa hiyo kuna kisima, kuna birika la maji. Mithali sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 17. Kwa hiyo ndio maana inakuja msisitizo, watu wanasema kubarikiwa, si ndoa ilibarikiwa kwa kufunga kanisani. Mimi na Yesu tunapendana bwana. Kwa hiyo vijana wetu wanatakiwa wapate mafunzo na semina kama hizi, kwa sababu bila baraka hicho hakijaandikishwa kuwa chuo, kiwe kanisa la nyumbani la kuendeleza kufundisha. Maana kule kwenye chuo ndio kutakwenda kuchota maji ya uzima. Mungu anajiweka yeye ndio kama maji ya uzima, chanzo cha uzima. Kwa hiyo unapata fursa ya kuanzisha familia na kuwa sehemu ya kuingia ubia wa uumbaji. Kwa hiyo unaingia ubia na Mungu rasmi, unaandikishwa pale, Na nakwambia mke wako atakuwa kama mzabibu wenye kuzaa ndani ya nyumba yako. Yaani huko katika familia yako huko umeenda tayari kumeanzisha chemchemi, kwa hiyo umebarikiwa, unasonga mbele na familia ambayo ina baraka, inamwakilisha nani? Mungu yuko pale anaendeleza uumbaji na kadhalika.
Kwa hiyo katika hili mwanamume ndo anatakiwa kulisimamia kwa karibu ili aweze kuwa msaada kamili ndani ya familia. Tusipofanya hivi tunatetereka.
Jukumu la tatu la wanaume. Jukumu hili ni kuishi upendo wa kweli. Ni jukumu kubwa, ni jukumu muhimu, lakini unapaswa kujua huo upendo wa kweli ambao umeitiwa kama mwanaume. Mungu aliyetuumba ametuumba, tunaambiwa tumeumbwa punde kidogo tu sawa na Mungu. Unaona? Sasa Mungu kwa upendo wake ametuumba hivi tulivyo kwa sababu anatupenda. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuwe na upendo na tuishi upendo wa kweli.
Katika kuishi upendo, ndio maana tunaambiwa kwamba upendo huonyeshwa kwa matendo na si kwa maneno. Kwa hiyo tutaonyesheana upendo sisi kwa sisi, yani mwanamume atamuonyeshea mkewe na mwanamke atamuonyeshea mumewe. Lakini mwanamume kadiri ya maandiko ameambiwa ampende mkewe. Kwa hiyo wajibu huo unarudi kama jukumu la kwanza. Mwanamume ndio wa kwanza kupenda.
Kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 31. Anasema, ninyi akina mama muwatii waume zenu kama vile kumtii Kristo. Lakini akina baba wapendeni wake zenu kama vile Kristo anavyolipenda kanisa lake. Sasa huo upendo anaouongea ni upendo huu, Kristo hajawahi kuacha kulipenda kanisa. Hata kama humu kuna mazongezonge, Kristo anaendelea kulipenda. Kwa hiyo kadhalika inafananishwa ndoa, inafananishwa familia na mahusiano ya Mungu na kanisa. Kwa hiyo mahusiano ya mwanaume na mkewe yanafananishwa na mahusiano ya Mungu na kanisa. Kwa hiyo unaweza kuona ni upendeleo wa hali ya juu kabisa. Mungu anafananisha maisha ya familia yako na yeye na uhusiano wake na kanisa. Kwa hiyo anapotualika tumpende au tuoneshe kuishi upendo, ni kuishi upendo kama Kristo mwenyewe anavyolipenda kanisa. Yuko tayari kuteseka, yuko tayari kuambiwa wewe umelishwa limbwata,
Yuko tayari kudharaulika kwa kauli hiyo ya wewe umelishwa limbwata, ili mradi tu kuonyesha ukaribu, kuonyesha upendo, kujitoa kadiri ya yote uliojaliwa ndani ya familia yako.
kukubali kuteseka katika kutenda mema, kuhakikisha familia yake inasonga mbele, kama Kristo mwenyewe aliyekubali kufa, alikubali kuteswa, kufa msalabani, kutuonesha upendo upeo. Ndio maandiko yanatuambia Mwinjili Yohani sura ya 3 aya 16 hadi ya 18. Yohani sura ya 3 aya 16 hadi ya 10, kwamba alitaka kutuonesha upendo upeo, akamtoa mwanae wa pekee potelea mbali, hata kufa msalabani, lakini watu tuone kwamba Mungu anatupenda. Na haya ndio akayarudia Yesu kama alivyosema Melania. Yesu akarudia akasemaje? Kwenye ile amri ya upendo, Mwinjili Yohani sura ya 13 aya ya 32 hadi ya 35. Amri mpya nawapa, pendaneni. Anasema watu wataona mnavyopendana, watasema kweli hawa ni wafuasi wa Kristo. Hii ni ndoa ya Kikristo. Hii ni familia ya Kikristo, kwa sababu wataona mnavyopendana. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana Melania akasema upendo unaoneshwa. Yaani haitoshi kumwambia unajua Melania mimi I love you.
I love you too.
Alafu yaani haitoshi kama yale matendo Ya upendo simuoneshi. Yaani anafika hapa, unajua Melania mimi nakupenda sana, pa! Nakupenda sana mkonzi na makonzi. Anasema jamani mbona naumia? Maana upendo unaleta furaha. Hasa upendo unaorarua, upendo unaoumiza, upendo ambao huo sio, unakuwa ni upendo eros. Wagiriki wana aina nne za upendo. Wanasema hivi, kuna upendo wa kimungu wanaita agape. Upendo wa kimungu agape ni upendo wa Mungu kwa wanadamu. Yaani pamoja na madhaifu yao na nini, Mungu aendelea kutupenda tu. Tumemkosea mpaka anatamani hata tupurue tumalize wote, lakini anaamua aliana tusamehe tu. Mwingi wa rehema, mwingi wa fadhili. Lakini kuna upendo wa wazazi kwa watoto wao, unaitwa storge kwa Kigiriki. Sasa huu upendo wa wazazi kwa watoto na wenyewe una tofauti yake. Unakuwa unafanana huu wa Mungu kwa wanadamu. Na hawa wazazi wanamwakilisha Mungu, wanawapenda watoto wao, kuwasaidia watoto, kuwalea na kadhalika. Lakini kuna upendo binafsi.
Kuna upendo binafsi, heroes. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tunapaswa kila mara tusiwe wa binafsi, tushirikishane upendo wetu. Lakini tunapokuwa wa binafsi, ina maana unamnyima mwenzako kile anachotamani, kile anachothamini. Mimi najua kabisa mume wangu ana wajibu wa kunipenda mimi, lakini asiponionyesha upendo akaenda kumuonyesha mwanamke mwingine kule, tayari amekosa. Na ndio tunaanza hata kupigwa mawe. Ah, wanaume wa Katoliki nini? Mbona na wao wako kama wengine tu huko tunawadaka. Kwa hiyo katika kuishi zile ofisi za Kristo, mwanamume wa UWAKA lazima aonyeshe ukweli, aonyeshe ule upendo dhahiri kuanzia familia yake.
Kuna upendo aina ya nne wanaita filia. Ni upendo rafiki. Upendo wa kumtakia mwenzako mema hata kama wewe hupati faida yoyote. Unafurahia maendeleo yake, unafurahia afya yake, unafurahia maendeleo yake kiuchumi, kiroho, nani. Yaani na unatamani umsaidie aendelee kusonga mbele. Tofauti na huu eros ambao ni upendo wa ubinafsi. Naweza nikamwambia nakupenda, kumbe nataka kuazima hereni zake. Au nataka kuazima cheni yake au saa yake. Ambia unajua mimi nakupenda sana, afu naomba kuazima saa yako ili nidanganyie upendo ndani ya ngozi ya kondoo. Lakini mimi ni nani? Ni mbwa mwitu. Ndio maana Kristu anapotutuma wawili wawili, labda mme na mke katika familia, kwamba mmeanzisha familia, anasema ninawatuma kama kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Mwinjili Luka, tuko mwaka cha, mwaka C. Mwinjili Luka sura ya 10 aya kwanza hadi ya 6. Anasisitiza, anawaambia jamani, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, lakini mimi ninawatuma wawili wawili. Katika kila wawili anakuwepo mmoja kiongozi. Katika maana ya familia, kichwa ni mwanaume. Kwa hiyo kama yuko kiongozi ambapo tumetumwa, anasema ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Hivyo maisha yetu yanatakiwa kwa tukitumia lugha yetu ya mtaani, nasema kwamba ni maisha ya kimachale. Yaani unakuwa unaenda hivi kwa sababu hujui mbwa mwitu anaibukia wapi. Anaweza kaibukia kwa wakwe, akaibukia kwa mkeo, akaibukia kwa mme, akaibukia kwa watoto. Yaani mbwa mwitu anaweza wakati wowote akaibuka na akapitia hata kitu chochote. Wengine wanasema kikulacho. Kwa hiyo inatakiwa ukae macho. Tunasisitiza kaeni macho. Na kipindi kama hiki cha Kwaresma turarue na mioyo kabisa kadiri ya Joeli sura ya 2. Rarua mioyo ili kwamba hii mioyo isikae umeficha umejidanganya, ukae macho kwa sababu unaweza ukararuliwa wakati wowote. Kuna jukumu la 4.
Kuna jukumu la nne ni kutunza familia. Ni wajibu wa mwanamume kama kichwa cha familia kutunza familia yake. Akiwa wa kwanza yeye kuonyesha mfano. Tunajua katika familia kuna madhaifu na kila mmoja ametoka kwenye malezi yake.
Ukitaka kuboresha unaweza kusema kuzalisha Na kutunza. Manake usifikiri tu tunatunza, kuzalisha na kutunza. Yaani kama kuna unapata uzao. Sasa sio tu kuzaa tu,
Na ujue kutunza pia.
na kutunza. Kwa hiyo kuzaa, kuzalisha na kutunza familia.
Kwa hiyo ni wajibu wa mwanamume kwanza kutunza familia yake. Akijua kuitunza atailinda, ataithamini, ataipenda kama tulivyoongea mwanzo. Lakini katika kubomoa familia ina maana bado hujaitunza, hujaithamini, hujaionyeshea upendo. Kwa hiyo ni wajibu wa mwanamume kutunza familia.
Nabii Mtume Paulo aliwaambia Waefeso, anatuambia sisi leo. Ukisoma Waefeso sura ya 6, moja tusomee. Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 4. Kwanza imetoa kuna wajibu kidogo wa watoto pale, kwamba watoto watiini wazazi wenu, maana ndio amri, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Lakini anakuja kutoa wajibu wa wanaume kwenye hili la kuzalisha na kutunza. Tusome.
Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba,
Nanyi akina baba, manake ndo jukumu letu hili.
msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Neno la Bwana anasema, nanyi akina baba waleeni watoto wenu Kikristo, waleeni katika mafundisho ya Bwana. Hapa mfano mbaya. Kuna baba mmoja hapa tu Masaki hapa, huu sasa wa .com, baba ambaye aliamua kutembea na binti yake. Alitumia maandiko, anamwambia, manake mama alikuwa anasafiri safiri sana na nini, sasa yuko na binti yake nini, akaanza kufanya mazoea na binti yake, akaingia kwa gia ya maandiko, anamwambia, unajua mwanangu, mama yako anasafiri na nini, na mimi sasa unajua wakati mwingine usiku najisikia naogopa, nimezoea kuwa na mama yako, kwa hiyo unaweza kuwa unakuja basi unalala chumbani kwangu. Binti akashangaa sana, akamwambia, lakini watu sio na wasiwasi, si unaona imeandikwa Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya pili, soma mwenyewe uone. Binti akasoma kama alivyotusomea huyu kaka. Anasema, hii kwani bibi, kwani baba imeandikwaje? Akaambia imeandikwa hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Ahadi yenyewe ni ipi? Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Unaona? Sasa binti sasa kaambia, lakini anyway, make ndo baba anasema. Yeah, na wa baba ni kama ndo Mungu wa pili, si ndio? Yuko pale. Basi binti akatii. Kwa hiyo akaanza kuwa anakwenda kwa baba. Kaanza kuwa anakwenda hivyo, kwenda hivyo, kwenda hivyo. Sasa baadaye wakaanza kuona, unajua ile heshima huwa inayo. Unaona tu inatoweka tu. Watu wakaanza kuona mbona hii hali kama sio. Mara baba ametoka na binti yake kwenye gari wanakimbizana nini nini, mara wanaenda huko na wana uwezo wakati mwingine, acha tu. Basi wanaenda wana shopping, wanaenda sokoni nini nini. Sasa watu wanaanza kuona mbona hizi kama dalili za ukaribu sana wa baba na binti. Wakaja wakamwambia mama, mama, hebu jaribu kufuatilia hii. Tunaona mbona kama yani kama binti yenu anakuwa karibu sana na baba. Sema haya, nitajaribu kufuatilia. Unaona? Siku moja mama kama kawaida akawa ameaga kama anaenda safari ya mbali. Lakini kumbe hakuamua kuenda. Akawa ameenda tu kakaa huko mpaka kwenye saa 2 saa 3 usiku hivi saa 4 akarudi ili aje ajionee mwenyewe.
Aliporudi kakuta watu wanaendelea na maisha kama kawaida, kawafumania. Unaona, binti na baba yake, yani wanakuwa wanajiachia kwa sababu yani si unajua mama hayupo. Kwa hiyo mnajiachia nini huko, mnakimbizana humo ndani, yani kama vinani. Mama ilimuumiza kweli. Sasa walikuwa na kijana wao mkubwa, na yeye anasoma sekondari. Wakaona, mama akaona, kama yeye ananifanyia hivi, ngoja na mimi sasa na mimi nataka. Okay, sawa sawa. Unaona sasa mama naye akaona mimi huyu simwambii kitu, ngoja na mimi nitafute njia. Unajua kina mama ni ngumu, ni kazi kweli kweli. Yaani mama kutembea na kijana wake, yaani kitu ambacho kama hakiwezekani, lakini yeye alijitahidi kukifanya kiwezekane. Akaja akamchukua kijana wake, naye akawa hivyo hivyo, mara anaenda kuogelea, mara sio anaenda kwenye maswimming pool huko, anacheza na maji hivyo nini ili kumfanya ili awe karibu karibu, unaelewa? Na akamwanzishia naye kwa anamnyesha tena pombe kidogo, kunywa pii kidogo, nini wine sijui nini, unaona. Siku moja ndo akaja akamchukua kwenye hoteli moja hapa mjini Dar es Salaam, huko kamnywesha kijana nini, akalala naye. Alipolala naye akajua kwamba litakuwa pigo kwa baba. Kwa hiyo akaja sasa kuripoti kwamba mimi siku zote nakwambia, mbona naona kama hivi uniambii. Siku fulani nilikukuta na binti yetu nafanya 1 2 3. Sasa na mimi nimeenda na kijana wetu. Elia ni mwanaume, wanaume. Nikasema kama umeenda na kijana basi poa. Yaani ngoma draw, wale nyie endeleeni na sisi tuendelee. Yeye matarajio yake ilikuwa ni kwamba anamwadhibu ili kama ikiwezekana ndio hiyo mwisho, naye achane basi, warudiane wenyewe waendelee, waache kabisa hii mchezo wa kuingilia watoto wao. Unaona? Kumbe mwanaume naye ndio alishaka pagawa, anamwambia safi basi nyie endeleeni na sisi tuendelee. Mama ilimuumiza kwa sababu kwanza hata kule kuingia kwenda na kijana wake ilikuwa ni mateso moyoni mwake, ndio ikabidi alie, kaanza kupiga mayowe, ndio yakajulikana, yakaandikwa na kwenye vyombo vya habari hapa Masaki. Umeona? Sasa tumalizie kwa Warumi sura ya 6 aya ya kwanza na ya pili. Inatuuliza hivi: je, tutende maovu ili mema yaje? Mtume Paulo anauliza, je, nifanye maovu ili mema yaje? Angalia hii njia mama aliyoitumia. Warumi sura ya 6 aya ya kwanza na ya pili. Nifanye mabaya ili mema yaje? Tunaambiwa hapana, uovu ni uovu tu. Kwa hiyo mama alitumia njia mbaya, baba alitumia njia mbaya, elimu ndani sio tena chuo cha imani, sio chuo cha saa, yani sio kanisa la nyumbani tena. Pale ni jehanamu inatengenezwa. Na kupungukiwa kwa neno. Naona Yesu anajaribiwa. Majaribu yanakuja, lakini Yesu anatumia neno la Mungu. Injili ya Mathayo sura ya 4 aya kwanza na kuendelea, Mwinjili Luka sura ya 4 aya kwanza na kuendelea. Lakini tunaambiwa kama na huyu mtoto Yesu alikuwa anatumia nini? Kwa mfano, shetani alimchukua akampeleka kwenye kilele cha hekalu, kama hili kanisa la kwetu hapa juu kabisa pale kwenye mnara. Alafu akamwambia Yesu, imeandikwa Zaburi ya 91 aya ya 10 mpaka ya 12. Yaani huyu shetani sasa anamwambia Yesu, anamwambia Zaburi ya 91 aya ya 10 hadi ya 12 imeandikwa, jirushe, halafu Mungu atatuma malaika wake waje wakudake, usijikwae mguu jiweni. Yesu naye anamjibu kwa maandiko, imeandikwa kitabu cha Kutoka sura ya 20 Aya ya kwanza hadi ya 8, usimjaribu Bwana Mungu wako. Au Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo anamshinda shetani kwa neno la Mungu. Ndio maana tunaambiwa tunatakiwa tuwasaidie watoto wetu katika sehemu ya malezi, wao pia wawe na neno. Huyu binti wa Masaki kama angekuwa analijua neno, angemwambia baba kwamba baba, kwa Waefeso sura ya 6 ulioniambia nisome aya ya kwanza hadi ya 3, umesema kwamba watoto watiini wazazi wenu, maana ndo amri pekee yenye ahadi, upate miaka mingi na heri duniani. Sawa. Lakini mbona hiyo aya ya 3 kumalizia na ya 4 inasema enyi akina baba? Tusomee tena. Mbona inasema msiwachokoze watoto wenu bali waleeni Kikristo? Yaani huku ndiko unakonilea Kikristo. Yaani kwa mfano yule binti angekuwa na yeye ana maneno ya kutosha ya neno la Mungu, si ndio? Angembandika baba yake hapo. Akamwambia baba, niambia eti binti yangu njoo tu chumbani na nini. Sio si imeandikwa. Watii baba na mama, na mimi saizi najisikia mpweke na nini, njoo huku chumbani. Binti angembandika hiyo, akamwambia baba, lakini hapa mbele imeandikwa kwamba, tusomee
Efeso 6 mstari wa 4 wa 3.
watatu na 4.
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Maana hiyo ndio ahadi kwa watoto kuwatii wazazi wao. Sasa mtoto huyu binti angekuwa anajua hiyo inayofuata, angemwambiaje?
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Neno la Bwana. Huyu binti angemwambia baba yake, baba, hivi huu sio uchokozi? Maana nikija chumbani kwako huko kitakachoendelea. Na je, haya ndio mafundisho ya Kikristo? Ndio mafundisho ya Bwana au ndio uchokozi? Nadhani baba angerudi nyuma kama yule ibilisi ameambiwa na Yesu, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Jukumu lingine muhimu ni kwamba wanaume Katoliki wanapaswa kuishi uaminifu.
Ndio.
La tano. Kuishi uaminifu. Katika kuishi uaminifu, kwanza unapaswa kuishi uaminifu we mwenyewe binafsi. Ujiamini, ujithamini. Na uaminifu huo huo umwamini Mungu kwa sababu yeye ndo aliyotuumba. Mwenzangu mwanzoni hapa alisema kwamba hakuna aliyeandika barua kumuomba Mwenyezi Mungu, we Mwenyezi Mungu, mimi naomba nizaliwe duniani, nataka kuyaishi haya na yale, lakini ni yeye tu mwenyewe kwa mapenzi yake ndo alituchagua sisi. Kwa hiyo tunapaswa kumwamini, tujiamini na kujithamini ili tuweze kuwaamini wenzetu na kuwatendea yale wanayotamani kutendewa, ili na sisi waweze kuturudishia yale tunayotamani kutendewa na wao. Kwa hiyo mwanamme wa UWAKA, mwanamme Mkatoliki ajiamini, na akijiamini atayasimamia majukumu yake vizuri. Akijiamini na kujithamini atakuwa kipaumbele kukitetea kile anachokiamini ndani ya familia yake, kukitetea kile anachokiamini ndani ya imani yake. Lakini asipojiamini hawezi kuyasimamia yote, lazima atayumba.
Na nguzo hii ni ya muhimu sana kwa sababu kama Mungu amekukabidhi majukumu, amekukabidhi mke kama wewe ni mwanandoa, watoto, mji wako uko pale. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwaminifu kwa Mungu huyu ambaye amekukabidhi hayo yote, na wewe kama unamwakilisha pale katika ile kaya. Hivyo kuwa mwaminifu kwa Mungu ni jambo la muhimu sana, na uaminifu unaanzia katika kuzishika amri zake. Uaminifu kushika ahadi zake na ahadi zako wewe na familia yako. Kwa mfano ni mwanandoa, kuna ahadi za ndoa, kuna sheria Katoliki za ndoa, kuna imani Na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu katika kuyashika hayo, katika kutunza na kuendeleza ile imani, wewe unakuwa kwenye nafasi nzuri. Lakini
Lakini kama mwanaume UWAKA, unapaswa kuwa na mawasiliano thabiti. Mawasiliano yetu yanaanzia kwa Mungu kwanza. Na kuwasiliana kwetu na Mungu ni kwa njia ya sala, na sala iliyo kuu ni misa takatifu. Kwa hiyo mwanamume Mkatoliki lazima awe na mawasiliano thabiti yakianzia na Mungu kwanza. Hali kadhalika unapaswa pia kutengeneza maisha yale yale ya pembe tatu. Mungu kwanza,
na huo ni wajibu wa saba, wajibu kuwa na mawasiliano mazuri na Mwenyezi Mungu.
Mungu kwanza, niwe na mawasiliano mazuri mimi mwenyewe ili niweze kuwa na mwenzangu au na wenzangu ninaoishi nao. Kuwasiliana na Mungu tunajua ni kwa njia ya sala, kwa sababu tutamsifu, tutamtukuza, tutamuomba, lakini pia tutamshukuru kadiri ya mapenzi yake na kadiri kwa yale yote anayotujalia. Na tukiwa na mawasiliano mazuri na Mungu, yatatufanya sisi tuweze kuwa na mawasiliano mazuri na wengine.
Kwa hiyo ni wajibu wa saba huo, kuwa na mawasiliano mazuri kwanza kati yetu, lakini kati yetu na Mungu. Na mawasiliano na Mungu yako vipi? Tunawasiliana na Mungu kwa njia ya sala. Sasa kuna sala za aina mbalimbali, ila kusali kwenyewe ni kufanya nini? Tunaambiwa kusali ni kumuinulia Mungu moyo kwa kumsifu, kumshukuru, kumuomba na kutenda kadiri ya mapenzi yake. Huko ni kusali. Lakini sala ziko za aina mbalimbali, na sala iliyo kubwa kuliko zote ni adhimisho la sadaka ya misa takatifu, kwa sababu pale ni Kristu mwenyewe tunakuwa naye. Yeye ndio mwadhimishaji kupitia padri, yeye ndio madhabahu yenyewe, na yeye ndio kondoo mwenyewe anayechinjwa, kwa sababu anakuwa ni kondoo wa milele. Kwa hiyo inakuwa ni sala kubwa kuliko zote. Lakini kuna sala nyingine nyingi tu. Tunasali sala ya kanisa, kuna kusali rosari, kuna mafungo, kuna semina kama hii, kuna hija. Sala ziko za aina mbalimbali. Na ndio maana Kristo walipomuomba wanamwambia Yesu, tunaomba utufundishe kusali. Kwa mwinjili Mathayo ukisoma sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 8, yeye alipokuwa akifanya anaenda kusali, anamwambia jamani, unaweza kusali, Mungu aliye sirini atakuona. Ndio akamwambia sasa situfundishe na sisi, ndio akawafundisha sala ya Baba yetu. Inaanza aya ya 9 mpaka ya 14. Salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, namna hiyo. Kwa hiyo anawafundisha kusali, lakini kusali ina maana kuna kumsifu, kuna kumuomba Mungu, kuna kumsifu Mungu, kuna kumwabudu na kumridhisha.
Jukumu lingine, wengi wa wababa wanajua kwamba kuheshimu na kutunza uhai ni jukumu la wanawake. La hasha. Tunaambiwa kwamba kuheshimu na kutunza uhai ni wajibu wa kila mwanadamu. Kwa hiyo tunapaswa pia kuheshimu na kutunza uhai kama wajibu wako wewe mwanamme, kama wajibu wako wewe Mkristu, Mkatoliki, mbatizwa. Tunasema hivyo kwa nini? Na hata mababa maaskofu wametuhimiza kuyazungumzia haya kwenye semina zetu zote. Sasa hivi kumekuwa na matendo mengi ya mauaji, kumekuwa na matendo mengi ya wamama kutumia vidhibiti mimba, wamama na mabinti hata walioko mashuleni kutumia vidhibiti mimba. Lakini hii nyingine inatokana na asili, labda baba amemkarahisha mama. Yawezekana mimi na mwenzangu Maziku kila mara labda tunakwaruzana ndani ya ndoa, au mwenzangu anakuja kila siku amelewa, lakini atakapojaribu kusema hata na kuhitaji, mimi ninaweza nikamwambia nimechoka, labda kwa jinsi alivyo amelewa, au aliondoka asubuhi amebamiza milango, tumekarahishana, nikaona wewe uliondoka, hukunijali, hukunithamini, saizi unanihitaji wa nini? Sasa mimi nikimwambia sitaki, yeye akanilazimisha au akaniambia kwani labda najihisi niko kwenye siku zangu, akinilazimisha, akiniambia kwani wanawake wenzako wanafanyaje, mimi nitatafuta mbinu mbadala. Ndipo hapa mwanamume anapoingia na yeye lazima aheshimu na kutunza uhai, lazima na yeye asimamie uzazi salama.
Kwa sababu wanaume bila kujua au kwa kujua wanawafanya wanawake wanaenda kutumia vidhibiti mimba. Tuna mfano wa vidhibiti mimba, mwingine anamwambia nenda katumia, anadiriki hata kumuelekeza, au akipata mimba anampa hela akatoe, tayari na wewe umeshiriki uuaji. Kwa hiyo ni lazima kwenye semina yoyote, sasa hivi kwenye semina za vijana, za wababa, za wamama au za wanafamilia, hili lazima tuliongelee. Za wanachuo, wanachuo wanatupa yani wanatueleza madhara yao mengi wanayoyapata, lakini mwingine ukiuliza anakwambia labda mama alifanya mjadala na baba, wanaona labda mimi nitakwenda shuleni huko kuna changamoto nyingi, kwa hiyo mbinu gani ya kuweza mimi kuweza kujistiri niepukane na hizo changamoto, wananiambia nitumie labda vidonge. Siku hizi kuna story nyingi za vidonge hizi zinaitwa P2. P2 vijana wengi sana wanatumia, lakini kuna wengine wanatumia sindano. Tuna baadhi ya vitu tu vichache tunaweza kuvionyesha, na tunaonyesha hivi kwa sababu yawezekana tusije kupata semina ya wanafamilia ili kuweza kufundisha kwa baba na mama. Kuna kitu kama hiki kinaitwa kitanzi. Wanawake tunaweka sehemu zetu za siri, lakini baba utakapokutana na uzi kama huu, ujue tayari mkeo yuko kwenye mazingira kama haya. Na tunajua kwamba
Huwa wakifanya hivi kinaingizwa kule, alafu kinaacha nyuzi mlangoni. Kwa hiyo ndio anasema ukikuta tu nyuzi nyuzi pale mlangoni ujue tayari uko huko.
hiki kinaitwa kitanzi, na bahati mbaya au nzuri, kuna semina moja ya madaktari na manesi sasa hivi wametupa shuhuda, wanatuambia watoto wengine wanatoka wamezaliwa wamevishika. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu ana makusudi gani. Tukisoma labda mmoja tusomee Isaya sura ya 66 aya ya 9. Isaya sura ya 66 aya ya 9. Wakati tunaendelea kutafuta, hivi ndio vidonge. Kwa hiyo madaktari au mafamasisti wengi wakiuliza hivi wanaoua ni wakina nani, wanasema ni wanawake. Lakini katika mzunguko huu wanaoua ni wababa, wanaoua ni hawa wanaouza madawa. Kwa sababu mimi nikija nakwambia nataka dawa za kuzuia mimba, ukinipa na kunipa maelekezo tayari umeshiriki. Ni madaktari wanaotoa mimba. Kwa hiyo ina mzunguko mrefu, si mwanamke peke yake anayeua. Sasa hizi vijana wengi sana wanatumia. Lakini kuna sindano. Hii ni dawa. Na sindano hizi zinatumiwa, zinatengenezwa aidha na homoni za wanaume ama za wanawake wenzangu. Kwa hiyo zinapoingizwa kwenye mwili wangu, lazima mzunguko wangu, yani la msingi ni kwamba si kwamba tunaua, tunazuia mimba, ila mimba zinashika kama kawaida, zinaharibu mzunguko wangu tu wa siku. Kwa hiyo nitakapochomwa hizi sindano zinaharibu tu mzunguko wangu wa siku. Ndio maana kuna wanawake wengine anaweza akachoma sindano au akatumia vidonge, anaweza akakaa sio siku zake za siku, lakini akamakia anaamka amechafuka. Ni kwa sababu ule mzunguko umeharibiwa. Kwa hiyo wanaoshiriki ni wanafamilia wenyewe. Tunapaswa kuulizana na kusaidiana, kuongozana ili tusiyatende. Madhara yake wanakuambia ni maudhi madogo madogo tu, lakini madhara ya hivi vitu ni vikubwa sana. Wengine wanapata shida ya kupata watoto, uzazi kama ameanza kutumia toka binti, lakini wengine wanapata pressure za hapa na pale. Ndio kuna pressure lakini zinaleta madhara mengi. Wengine wanafumuka tu au wengine wanakonda sana. Na mwingine anafumuka, unaona ni kwa sababu tunaambiwa kwamba mimba zinashika. Unaposhika mimba si maziwa yanajaa. Kwa hiyo kila siku mtu anafumuka kwa sababu anatengeneza maziwa ili aweze kuweza kunyonyesha mtoto. Mwisho wa siku kile kiumbe kinatoka, kinaona isiwe shida, kinatoka. Kikitoka we mwili tayari ulishajiandaa kwa hiyo, na ndio maana mwingine anafumuka au mwingine kwa sababu zimetengenezwa na homoni tofauti, zikiingia mwilini zinaweza zikakuchukia, mwingine anakonda. Lakini tunapopewa huduma hizi hatuambiwi madhara. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi, ile tunayosema kutunzana kiafya. Baba ana wajibu wa kumtunza mama, kumuelimisha, kumsaidia, kuaminiana. Katika kuaminiana Utanitolea makwazo ili unipe amani ya moyo, ili usiniambie kwani wenzako wanafanya nini, nikaenda kutumia mbinu mbadala. Kuna vijiti pia, kuna hivi wanaita vijiti. Kwa hiyo inategemea mtu amewekwa vijiti au ametumia sindano ya miaka mingapi, labda ni miwili, ni mitatu, wanawekewa humu. Hiki ni kifaa ambacho wanawekewa humu. Kwa hiyo
Ni mashine hii bastola ya kuingizia hako kama kanakaa huko.
hii ni ya kuingizia, hii hapa ni ya kuingizia hii, wenyewe wataalamu wanajua. Lakini kile kinachopita kitanzi, na tunajua kazi ya kitanzi ni kunyonga, kile ndio kinachosaidia kitanzi kuingiza sehemu husika. Kwa hiyo kuingiziwa tu vitu kama hivi ni madhara, lakini ni kwa sababu tu ya mazingira tunayoishi ndio yanatupelekea au kutaka kukosa uaminifu, kwa sababu mwingine akishaweka hii ni wazi hata uaminifu haupo, kwa sababu atajiona mimi niko huru, yoyote anayekuja nampokea. Kwa hiyo upande mwingine vinatukosea uaminifu.
Haya, baada ya maelezo hayo, kwa nini wanaume tumepewa hili? Tumepewa hili kwa sababu wanaohusika ni wake zetu, na haya yanafanyika bila kutujulisha. Yaani, moja, kanisa kwa nini linapinga matumizi ya vidhibiti mimba? Ni kwa sababu kwanza yanaondoa uaminifu na mawasiliano kwa wanandoa. Yanaondoaje? Huyu ataenda ataweka, wewe bila kujua wala mimi, hamna kuwasiliana mle. Kwa hiyo atakavyoviweka sasa, unaweza kuanza kuona tu madhara. Mbona nasikia mara hivi mara hivi, yanapunguza libido, hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo mtu anaweza kushangaa tu, mara unaambiwa tu bwana, mimi ni maudhi kidogo kidogo, anasema maudhi madogo madogo. Sisi mwaka 2014 tulifanya utafiti. Kwa naanza programu hizi, tukafanya utafiti, tulikutana na madaktari mabingwa, manesi, watu waliotumia hivi. Kwa mfano, Mungu amweke mahali pema Dr. Masawe ambaye ameshafariki sasa, alikuwa ni bingwa wa anetologist kwa watoto, lakini pia bingwa wa magonjwa ya kina mama na kadhalika. Naona na wengine kina Dr. Furaha, si manesi wengi tu ambao tulikutana nao. Tulikutana na waumati wale wa nyota ya kijani, tulikutana na wa Marie Stopes, tulikutana na yani hivyo tuliamua ili tuweze kusikia haya. Na wenyewe wakasema mpaka kuna baadhi walikuwa wanasema wao walitumia wakaamua kuacha baada ya kuona na madhara. Sasa ukimuuliza kwa nini unaendelea sasa kuwapa wengine, anakuambia ni kazi, na mtu anakuja anahitaji. Unaona, pengine huko anakuambia bwana, mimi sielewani na mume wangu, akifika huko hakuna kukubaliana, yeye akifika tu anataka, unaona, nimeshazaa watoto mfululizo au nini. Kwa hiyo mtu anaamua sasa, ngoja nitumie njia mbadala. Sasa hizi ndio njia mbadala, maanake mpango wa Mungu ndio mpango sawa sawa.
Kuna aliyepata Isaya 66:9? Tusomee.
Nitasoma Isaya 66 mstari wa 9. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishe, je?
Mimi nizalishaye.
Mimi nizalishaye.
Mimi nizalishaye, je, nifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Sasa Mungu anauliza, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Au niliandaa hata haya matumbo ya kubeba watoto niyafunge? Sasa ukijiuliza, Mungu ndio anasema hivyo, anasema la hasha. Anamalizia anasema hapana, kwa sababu mimi nimeweka haya yote katika utaratibu wangu kama Mungu ili niendeleze uumbaji. Sasa jeuri ya kufunga matumbo wanatoa wapi? Hebu muulize jirani yako, hawa wenzetu akina mama, jeuri ya kutoa ya kufunga matumbo wanatoa wapi? Umeona? Kwa hiyo inawezekana wanaume hatujasimama kwenye nafasi yetu, ndio maana wanaendelea, na wako wengi tu wanaenda wanafunga matumbo, wanafanya. Mungu hataki, kanisa halitaki, na tunaambiwa haya kwanza ni uuaji. Yanauaje? Wanatumia, wanatuambia hivi, hizi homoni estrogen na progesterone kwa mwanamke Sasa zinaweza zikatengenezwa kwa njia ya vidonge. Yaani kwa mfano hii sindano amesema Depo-Provera. Hii mnaimkisikia sindano ya Depo-Provera. Hii anaweza kadungwa hatari kabisa haya mavijiti haya, kwa sababu linakuwa linatoa chachu. Sasa labda nadharia fupi tu ili wanaume tuelewe tuweze kuwasaidia wake zetu, kwa sababu wanakwenda huko. Tunaambiwa kwa sababu zimetengenezwa, wametumia nadharia ya matunda. Ukichukua labda mpera au sijui ni mchungwa au maembe, kuna maembe mapooza, mapera mapooza, machungwa mapooza na kadhalika. Sasa ile nadharia yake ndio iliyokuja kwenye haya masuala ya kudhibiti mimba, kwamba kwa kuwa mwanamke huwa katika mzunguko wake wanauita oogenesis, huwa yai linakomaa, likisha komaa linatoka kwenye ile corpus luteum, kwenye ile kifuko chake, na lina uwezo wa kukaa kwa saa 24 likiwa hai. 24 tu. Sasa likirutubishwa hili yai ambalo limekaa vizuri, limeiva vizuri, likirutubishwa na mbegu ya kiume, huwa lina safari kutoka kwenye mirija kusafiri kwenda kwenye mji wa mimba, linaweza likachukua takriban wiki 2 hivi. Sasa yule kijusi baada ya mimba kutungwa kwenye ile mirija, anaanza safari ya kuja kwenye uterus, kwenye mji wa mimba, anakula chakula kilichoko kwenye yai la mama tu bila kujishika popote, mpaka atakapokuja kwenye mji wa mimba ndio analala pale, na ndio sasa kupitia kitovu wanajishika pale, ndio anaanza kupata chakula sasa direct kutoka kwa mama. Kwa hiyo kwa kuijua hiyo nadharia, wakaona kama ukipunguza nguvu ya yai likawa halina chakula cha kutosha, lazima litakuwa pooza, kwa sababu haya matunda yote yanaanguka anguka, hayana chakula cha kutosha cha kufanya lile tunda liendelee kukaa kushika kwenye mti na liendelee kukomaa, liendelee kurutubishwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa nadharia hiyo wakaamua kutengeneza hizi dawa, na ndio maana wanasema hizi dawa zinatokana na homoni. Melania amesema au za wanawake au na za wanaume. Wanaume na sisi tunazo za kwetu. Sasa zikitengenezwa anawekewa huyu mwanamke, kwa hiyo zinamchanganya ule mzunguko wake wa kawaida. Mzunguko wa kawaida wa kwenda mpaka yai linakomaa, labda estrogen, progesterone na kadhalika, mpaka linakomaa, alafu linakuja linafunguka, linatoka. Wanafanya wana reverse. Kwa hiyo wanafanya reverse, inarudi kinyume nyume, kiasi kwamba yai halikomai. Lisipokomaa likija likitoka, linaweza katoka kabla ya wakati au likatoka likawa halina chakula cha kutosha. Linapoanza kusafiri likikutana na mbegu ya kiume, likirutubishwa, anatengenezwa mtoto. Sasa ule mtoto ile safari ya wiki 2 anashindwa kuimaliza kwa sababu chakula kinawahi kuisha kwenye lile yai. Kwa hiyo mpaka aje afike kwenye mji wa mimba alishadhoofu, nguvu hana. Akifika pale hata kule kuweza kujishika sasa, atoe ile misuli na nini ya kuweza kushika kupitia kile kitovu, anakuwa hana, anatoka. Kwa hiyo hapo umezuia mimba au umeua, kwa sababu ni huyu ni mtoto. Umeona? Kwa hiyo ndicho kinachoendelea na inakuwa inakwenda hivyo. Sasa huyu mwanamke kwa sababu anaona kwa mfano ameweka kijiti, hiki kijiti kinakuwa kinatoa hiyo chachu. Ile chachu inatembea kwenye damu. Kwa hiyo inafanya mzunguko ule wa ugenesis, wa utengenezaji wa yai, unakuwa kama unarudishwa nyuma. Kwa hiyo mayai hayakomai. Na kwa sababu anajiamini kwamba ameambiwa inazuia mimba, yeye anafikiri amezuia mimba, kumbe anazuia watoto kukua, kwa sababu watoto wanakuwa hawana chakula cha kutosha. Kwa hiyo ni nadharia ya madaktari na nadharia ya kitabibu kabisa kwamba yai likiwa halijakomaa, vyovyote likitunga mimba itatoka tu. Kwa hiyo inakuwa kama ni miscarriage ya mimba changa changa za mapema mapema. Lakini kwa nadharia hiyo ya kuforce, unaingiza sindano, unamwekea hivyo au vidonge. Kwa mfano hivi vidonge amevionyesha hapa Melania, vimeshafika mtaa ule, mtaa 7. Hivi alivyo hivi anakunywa kila siku. Kwa hiyo anapokunywa, nadharia yake kwanza vinaweza vikatengeneza povu kwenye uke.
Ili mbegu za kiume zikija zikabwe pale. Tuf, tuf, tuf. Unaona, kwa hiyo sasa haziwezi kwenda. Zinakuwa kama zinazingwa pale afu zinanyongewa pale. Unaona? Kwa hizi. Lakini kwa ile shaba, hiki kitanzi unakiona kina madini ya shaba. Haya madini, hii shingo mpaka hapa na haya yaliyoko hapa, huwa kinawekwa kinalala. Hili tawi linaenda kwenye mrija wa kushoto na hili nyingine inaenda kwenye mrija wa kulia. Kwa hiyo inakuwa imetega pale. Mbegu zinapokuja zikitaka kufika pale, zikifika hapa ndi zinauawa. Ndi si kitanzi. Umeona eh? Kwa hiyo zinakuwa zinauawa hapa. Wewe unajikamua tena jine na mimi na hamu ya mtoto. Kumbe ameweka, anajua shenzi zake huko. Umeona? Sasa ikitokea mbegu na wanasema hivi formula amekuwekea hivi, lazima huyu awe mwaminifu. Anaambiwa pale hospitali. Kwa sababu wanaume tunatofautiana maumbile. Ukiona ndio mara huyu mara huyu wanaweza kaja, kwa sababu huwa kinakaa tu kinaelea pale pale ndani. Sikimiminywa hivi kikapitishwa mpaka kikifika kinaachiwa pa. Kwa hiyo kinashika. Kinakaa hivi matawi. Sasa kwa sababu kinakaa kinaelea, wanaume tunatofautiana maumbile. Mwingine anaweza kaja kakigonga kikaenda upande. Matokeo yake zinawezekana mbegu zikapenya zisiguswe na hizi, halafu zikaenda zikatungisha mimba. Sasa zikitunga mimba, ndio hii hadithi alikuwa anasema Melania, tunaambiwa na baadhi ya madaktari kwamba wamezaliwa watoto wengine, unatoka mtoto amekishikilia mpaka kilisha muunguza. Yaani pote ile mbali, lakini hafi mtu hapa. Mpaka kieleweke. Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo. Sasa hii ndio kanisa linasema hatuwezi kukubali, kwa sababu tunajua kabisa kinachoendelea. Kanisa ni mzoefu, ni wataalamu, mapadri wenyewe wako madaktari wabobevu. Sasa unalidanganya nini? Kwa hiyo ndio kanisa likitoa msimamo, ndio mojawapo tunaambiwa katika kuheshimu, tuheshimu maamuzi ya kanisa kama sehemu ya heshima. Tusianze hao na wenyewe bwana huko wenyewe wakae huko, najua mambo ya chumbani kwetu. Kanisa lina uzoefu na limepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya 18 mpaka ya 20. Kwamba Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani ninayo, sasa nawaachia ninyi. Kwa hiyo Yesu ameliachia mamlaka kanisa na linaongozwa na Roho Mtakatifu, Mathayo 28 aya 18 hadi ya 20. Kwa hiyo nendeni mwafanye watu wao wanafunzi wangu, muwabatize, kwa sababu nimewapa hayo mamlaka na muwaongoze. Umeona eh? Kwa hiyo tunapoambiwa hivyo na kanisa, sisi tuwe watii na kutii mamlaka, tuitii kanisa. Huwezi kukosea. Yaani lina uzoefu wa miaka 2020, eh? Yes, ni 22. Kwa hiyo lina uzoefu mkubwa sana kanisa. Hakuna anayelifikia yani. Kwa sababu sayansi Wagiriki, wa nani, madaktari wakubwa duniani huku, Waisraeli sijui wa nani, wote ni wanakanisa. Kwa hiyo wanajua na ndio wanatuelekeza haya yote.
Lakini tumeenda pia baadhi ya mikoa, tumekutana na shida nyingine. Labda yawezekana hata sisi tukazisikia au tukizisikia tuanze kuwaalati wenzetu. Hizi huduma hasa hizi za kisasa zina pesa. Kwa hiyo wanaenda mikoani wanawadanganya vijana wetu miaka kuanzia chini ya 35 hii, lile rika ambalo ndio ujana au ndio umri wa kutaka kuoa. Wanawadanganya, utakuta wengine wanapewa 20,000 tu, wanawakata mirija. Kwa hiyo wanavyowakata mirija hawawaambii kwamba madhara ya baadaye ni nini. Wao wanaambiwa tu ni mambo ya kuzuia uzazi, yani imeenda mpaka kwa wanaume. Lakini hawawaambii madhara ya baadaye, kwa sababu ile ni kama kumhasi ng'ombe, anavyohasiwa ng'ombe ndivyo unavyofanyiwa wewe. Kwa hiyo once utakapooa, ukitaka kupata mtoto, unaweza ukaona mkeo hazai, kumbe mwenye shida ni wewe mwenyewe.
Na hii
Kwa hiyo tunapoenda mikoani tukisikia ishu kama hizi tuwasaidie. Tumeenda baadhi ya mikoa tumezikuta kesi kama hizo.
Na hili wanakuambia ndio njia ya tano ambayo ni permanent ya kukata mirija. Kwa hiyo wanawake wanawafanyia tubectomy, wanakata zile tubes, kacha kacha. Ni kama ukikata breda ukili nani, huwezi kulizuia wala huwezi kuliunga tena. Kwa hiyo mirija kwa wanaume wanafanya vasectomy. Kuna vas deferens, kamrija kale kanakotoka kwenye kokwa kuja kwenye uume kana kupitisha zile mbegu. Kwa hiyo hapo, kwa sababu hii ni ya nje, anakuambia ni operation ndogo. Kwa hiyo unaingia theater dakika 10 ngapi wameshamaliza, maana ni kunani tu hivi na hiyo unakata kacha. Kacha basi. Unapewa na soda na kikombe cha chai, unaambiwa basi tulia kidogo, nenda. Unapewa na shilingi 20,000. Kwa hiyo wakishafanya hivyo, wewe umekuwa kama ng'ombe maksai. Yaani kila ukijikamua ni povu tu mwanangu. Unaona, unakuwa unaweza. Yaani nguvu za kiume kabisa, unasimama nini kama kawaida na unafanya, lakini hamna kitu. Kwa sababu wameshakata. Kwa hiyo hiyo wanakuambia ndio hutazaa tena mpaka kufa. Na kama ni mwanamke wakikata ile mirija inayotoa yai kuleta huku ili likutane pale na mbegu ya kiume, na yenyewe wakishakata hatazaa mpaka kufa. Kwa hiyo ndio tunakuta wagumba watasa kwa njia hiyo. Hasa hiyo ndio njia ambayo ni ya mwisho, ambayo ni permanent. Hizi zingine wanasema anaweza baadaye wakaneutralize. Lazima akae muda. Ndio maana unakuta kuna kina mama wanahangaika kutafuta watoto. Pengine alitumia hivyo, anaanza kushauriwa sasa, yani uache mpaka mwili upoe, kwa sababu yanatembea kwenye damu haya. Sasa mpaka upoe lini? Kafunga ndoa na wewe unashangaa, mwaka wa kwanza kimya, wa pili kimya, tatu kimya, miaka 5 kimya, miaka 10, kumbe bado yamo yale. Unaona? Na hawezi kuacha ghafla. Kwa hiyo ndio watu tunasema hizi semina zinawafaa. Akina mama pia wakiwepo wanapata hii ili waweze kujua kumbe nini kinaendelea. Wasichana kwenye vyuo tunapeleka pia semina kwenye vyuo na kadhalika, kwa sababu wenyewe wanaona yeye anazuia mimba, yani yeye anachoona ni mimba, lakini haangalii kuna magonjwa, haangalii pia uuaji, haangalii pia madhara yanayofuatana na hilo. Nani mizunguko kubadilika, mwingine anaanza kuwa anapitiliza. Yaani akianza inakuwa kama yule wa Injili ya Yohana sura ya 9, yule mama alikuwa anatoka damu mfululizo. Yani sasa ndo zinatokea sasa hivi yani. Sio za kwenye Biblia tu. Yaani akianza anaendelea tu wiki mbili. Ikija ikikata inakata moja kwa moja tena hata miezi mitatu. Haoni siku, haoni nini, mshafiki kama na mimba. Ikija ikianza yani ilishachanganyikiwa kwa sababu ana frustrate na haya. Sawa. Jukumu jingine.
Jukumu jingine ni wajibu wa baba kuwa mchungaji mwema. Uchungaji mwema unaanzia na ye mwenyewe akijiimarisha kwamba mimi ni tayari kuwatunza na kuwaongoza wengine. Tumesema kuna kutunza na kuzalisha na kulinda familia yako, lakini wewe kama mchungaji uwachunge wengine kwa kuwaongoza katika malisho yaliyo bora, yaliyo mema, yenye mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kama UWAKA lazima uwe mchungaji mwema ili uweze kuambukiza na wengine waweze kufurahia kile unachokiishi, waweze kufurahia kile wanachokiona kutoka kwako, waseme he, kweli huyu ni baba mbatizwa, napaswa kumuishi ili niweze kuona wengine kuambukiza katika hili. Akiyaishi hayo atasaidia kwanza kizazi chake.
Kuwa mchungaji mwema ni kuwa mfano wa Kristo mwenyewe, kwa sababu wewe ni mwanaume na mwanaume ndio hapo Kristo anasema wewe pia ni kichwa, na kwa kuwa ni kichwa tunakutarajia na wewe utakuwa kama Kristo ambaye ni kichwa cha kanisa. Sasa kama ni Kristo ni kichwa cha kanisa, yeye anasema uchungaji uko vipi? Mwinjili Yohani, ukisoma moja tusomee Mwinjili Yohani sura ya 10. Yohani sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10b. Anasisitiza kwamba yeye ni mchungaji mwema, na chungaji hata kondoo wanamfahamu.
Wanaijua sauti yake. Kwa hiyo anawapeleka wapi? Huyu mchungaji huwapeleka kwenye malisho mazuri. Sasa malisho mazuri tumesikia leo, mtu haishi kwa mkate tu, si ndio? Kwamba mtu haishi kwa mkate tu bali kwa kila neno. Kwa hiyo ina maana huyu anayechunga anawasaidia washibe mwili na roho. Ndio maana Kristo anaposema yeye ni mkate, maana yake yeye ni chakula sio tu cha mwili, lakini yeye ni chakula cha mwili na roho. Na anaposema yeye ni maji, maana yake sio tu maji ya kukata kiu ya kawaida. Yeye ni maji ya kiu ya kawaida na ya maji ya uzima, ya kukupatia wewe uzima. Kwa hiyo haya anayasema, utakutana, ukumbuka alipokutana yule mwanamke Msamaria, Mwinjili Yohani sura ya 4. Sura ya 4, yule mama amefika, Yesu anamwambia naomba maji ninywe. Akamwambia wewe Myahudi, alafu tangu lini ukanywa maji ukaomba kwa mwanamke Msamaria? Yesu anamwambia kama angalijua, akamwambia mimi ninayo maji ya uzima, tena hayo nikikupa upate kiu tena. Akamwambia si unipe hayo maji ninywe. Aya ya 8 Yohani sura ya 4 9 na kuendelea, anamwambia ukitaka nikupe hayo maji njoo na mmeo. Akamwambia mme tena? Mi mme sina. Akamwambia umesema kweli. Kwa nini? Kwa sababu kweli alikuwa anaishi tu, alikuwa na wanaume watano. Anabangaiza bangaiza tu na nini na nini. Kwa hiyo haishi kwenye ile kweli. Lakini kwa sababu amesema ukweli, hapa tunafundisha uvumilivu katika kuwasaidia wengine, lakini moyo wa kwenda nao kwa huruma. Ndio maana anamwambia umesema vizuri, kwa sababu hata huyo uliye naye sio wako. Na yeye unamkabakaba tu huko, lakini wewe huna mume wa ndoa ambaye ni sakramenti. Kwa hiyo masharti ya kupata maji ya uzima, maana yeye anajiweka katika hali ya uzima, akasema mimi ndio maji ya uzima, yani yeye ndio chemchem ya uhai wetu. Kwa hiyo ukiwa karibu na Kristo ndipo utaweza kufanikisha hayo. Kwa hiyo sisi wanaume tunapoambiwa tuwe wachungaji, na maana tujifananishe na Kristo, na sisi tuwachunge, tuwape chakula katika familia. Je, sisi wanaume wetu uko wapi? Tunawapa chakula familia yetu, mke wangu Melania na mke wako. Je, tunawalisha neno la uzima? Je, tunawasaidia na wao wamjue Mungu vizuri? Je, tunawasaidia waweze kuona kumbe maisha sio tu chakula cha hapa duniani, mtakula nini nini, unaona? Lakini je, mnakula nini kinachotupa uzima tuendelee kuishi baada ya kufa? Kwa hiyo hayo ndio yanatakiwa kuwa maswali ya mwanaume katika familia. Kama mchungaji, unawalisha nini? Familia zetu nyingi unakuta wanaume tunapambania chakula cha duniani tu. Ndio maana hatuendi kusali, hatuendi jumuiya, hatuendi kokote. Utasikia tu bana, nini nendeni huko, mimi wiki nzima nahangaika, mtakula nini? Mtavaa nini? Yaani ndio maswali yetu. Nendeni saizi mkasali huko na nini? Wewe huko umejifunga kataulo, waini saizi jumuiya saizi mtakutana nao. Chuku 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 wewe. Wewe ndio unapiga mswaki. Sasa kumbe ulitakiwa katika uchungaji wewe ndio uambie twendeni jumuiya. Wewe kama mwanaume twendeni, kwa sababu huko mtakula na neno la uzima, mtazidi kumfahamu Mungu na maana yake mambo yataenda vizuri. Hivyo tunatakiwa sisi kuwa mfano, na tufikie wapi? Tufikie mahali pa kusema ile aya ya 10b. Mwinjili Yohani sura ya 10 aya ya 10b tusomee. Tusiandikie mate na wino upo. Kwa kila mwanaume anatakiwa kila wakati ukisema hayo, wewe kweli unajeuri, na ni mchungaji mwema wa familia yako. Soma.
Nitasoma Yohana 10:10b.
Sawa sawa.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Yaani hayo maneno ndio maneno ya mwanaume. Unamwambia kama hivi mimi namwambia Melania, njoo basi Melania nikwambie, Namwambia Melania kwamba mimi nipo ili uwe na uzima kisha uwe nao tele.
Lakini kama kungekuwa na WAWATA hapa, hata WAWATA wanapaswa kujibu, mimi nipo ili uwe na uzima tena uwe nao tele.
Na hapo wewe ndio unakuwa unamchunga mwenzako kwa sababu unataka awe na uzima ule wa milele. Kwa hiyo unamchunga, unampeleka kwenye malisho mazuri. Je, sisi wanaume tulioko hapa tuna jeuri hiyo ya kuwaambia wake zetu kwamba mimi nipo ili uwe na uzima kisha uwe nao tele? Hebu muulize jirani yako. Utakuta mbwembwe, sisi tuna mbwembwe. Na mbwembwe tunakuwa nazo nyingi, ile kwamba bana hata ninapokuwa na mtongoza, mwambie bana wewe maisha yako yatakuwa mazuri sijui nini, yani hapo utakuwa umefika, achana na wengine wengine hawa sijui nini. Yani kwamba mimi kwangu umefika, utakuwa na raha, maisha yatakuwa mazuri, utakuwa na furaha, utakuwa na furaha. Sasa je, ni furaha hiyo ya uzima tele? Ni raha hiyo ya uzima tele? Au hiyo kwamba utakuwa na good time, good time hiyo ni ile ya uzima tele au ni ipi? Kwa hiyo tunatakiwa sisi tujitafakari, tujitathmini ili tuitendee haki nafasi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na tena malizia kabisa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10. Ha? Sura ya 11 aya ya kwanza. Sorry. 1 wa Korinto sura ya 11 aya ya kwanza, mmoja tusomee. Kwa kuwa wewe ni mchungaji mwema, unamwambia wafate mfano wako.
Nasoma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Anayasema hayo Paulo, anatupa mfano mwanaume mwenzetu huyu. Anataka na sisi tuwaambie, nimwambie Melania, Melania na watoto, nifuateni mimi, igeni mfano wangu, mtafika mbinguni. Wanaume, wanaume. Tuna jeuri hiyo ya kuwaambia wake zetu na watoto, igeni mfano wangu, mtafika mbinguni. Jibu nalo mwenyewe. Hilo ndio tunalotakiwa kama mchungaji mwema. Ni mtu wa mifano. Yesu anasema Mwinjili Yohani sura ya 13 aya ya kwanza mpaka 27. Aliwaambia mitume, nyinyi mnaniita mwalimu, mwanena vema. Fine, it's okay. Lakini mwalimu hutoa mifano. Kwa hiyo na mimi nimewapeni mfano. Tutayasikia haya maneno nayoongea siku ya Alhamisi Kuu. Anasema nimewapeni mfano, sasa na ninyi muoshane miguu ninyi kwa ninyi. Hivyo mwanaume yeye ni mtu wa mifano, kumuonesha mfano mke na watoto na wengine waweze kuona mifano hiyo ya maisha mazuri ya Kikristo, maisha ya mchungaji mwema, maisha ambayo mtu anawapeleka kuzuri ili waweze kufikia uzima wa milele. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana, sio jukumu dogo hili. Na hili linaendana na jukumu linalofuatia la kuwa kiongozi. Aliligusia kidogo Melania pale mwanzo kwamba kuwa kiongozi wa kaya, mkuu wa kaya, sio mchezo. Kwa nini? Hili ni jukumu la 8, sio la 9? La 8. Ni jukumu muhimu na kubwa sana kuwa kiongozi wa familia, kuwa kiongozi wa kaya, wa jumuiya hiyo ulionayo. Kwa nini? Anasema Yesu. Yesu alisema Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya 8 mpaka ya 13. Mathayo 23 aya 8 mpaka ya 13. Anasema msimuite mtu yeyote hapa duniani kiongozi, wala baba, wala rabi, wala mwalimu. Hebu tusomee basi, tusomee ili tuyashike sawa sawa. Mathayo 23 aya ya 8, ili tujipime sisi tunastahili kuitwa baba.
Au kiongozi wa familia.
Nitasoma Mathayo 23 kuanzia aya ile ya 8
Mpaka 13.
13. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeye atakayejidhili atakwezwa. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie.
Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Injili hiyo. Sasa Yesu alikuwa na maana gani? Wanateolojia wanatuambia maana yake ilikuwa ni hii: kwa kuwa ametuumba kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, maana yake mtu atakuwa anastahili, atapata haki ya kuitwa baba au mwalimu, kiongozi wa familia, au rabi, yani mwalimu wa uzima wa milele, kama ubaba wake au ualimu wake au uongozi wake unafanana na ule wa Kristo. Kwa hiyo haki, yani you deserve, ili kudeserve kutatokana na kama wewe ubaba wako au huo ualimu wako au uongozi wako unafanana ule wa Yesu. Kwa sababu wewe si ni Yesu mwingine, wewe si ni kichwa cha familia, Yesu ni kichwa cha kanisa, naye amefananisha. Kwa hiyo wewe na Yesu anataka muwe ngoma draw, kwamba na wewe kama unataka kuwa kichwa, je, ukichwa wako unafanana na ukichwa wa Kristo? Hebu muulize jirani yako hapo, ukichwa wako. Yaani jibu likiwa ndio. Yaani jibu likiwa ndio, ina maana wewe ni mwanaume ambaye una haki ya kuitwa kichwa cha familia. Wengi tunaipoteza hii haki. Tunaipotezaje? Kwa sababu hatutaki kufanana na Kristo. Kristo amesema anayetaka kuwa mkubwa afanye nini? Kristo yeye ni mwalimu. Kristo ni mkate. Mwinjili Yohani, kitaka Injili ya Yohani sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 63. Yeye ni mkate. Huyu kichwa huyu. Yeye ni njia, kweli na uzima. Injili ya Yohani sura ya 14 aya 6. Yeye ni nuru. Injili ya Yohani sura ya 8 aya 12 au Injili ya Yohani sura ya 9 aya 5. Ni nuru ya ulimwengu. Je, na wewe unaangaza hata pale nyumbani kwako? Mmoja tusomee Mathayo 5:13 mpaka 16. Nawapa mistari mingi iwasaidie na ninyi, kwa sababu na ninyi ni walimu.
Mathayo 5.
Mathayo 5:13 mpaka 16.
Nitasoma Mathayo 5:13 nasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango. Nayo
Nayo yawaangaza. Endelea.
mwisho ngapi mwalimu?
Endelea mpaka 16 mpaka 17.
Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Neno la Bwana. Haya anayasema Yesu. Kama Yesu amesema yeye ni nuru ambaye ni kichwa cha hili kanisa, Wakolosai 1:12 mpaka 18. Sasa anakuambia wewe na mimi ni nuru. Ina maana sisi tunaweza kuwa Kristo mwingine. Ndio maana yake. Na ndio inakuja ile sababu kumbe kwa ubatizo na sisi ni nuru. Sasa anasema hivi, nuru hii si huwa inawekwa juu ya kiango? Kama ni kwenye kabati au wapi juu ili iangaze, haiwekwi uvunguni au chini ya draw. Inawekwa juu. Sasa anasema kadhalika na ninyi muwe juu pale, watu waone matendo yenu mema, ili wamsifu Mungu, waseme kwa kweli baba huyu na mimi nabarikiwa naye sana. Baba huyu aisee anatusaidia sana katika familia yetu, katika jumuiya yetu, katika kanisa letu. Je, hiyo haki ya hayo nayo yafanya kuonekana ni nuru unayo? Kwa sababu hiyo ndio inakupa haki ya kuitwa baba wa familia. Inakupa haki ya kuwa kichwa cha familia, kwa sababu unafanana na kichwa cha kanisa. Hili limekuwa ni changamoto kwa sababu wengi hatuitambui hii nadharia. Utasikia tu bana, mimi ndio kichwa bana. Unaelewa? Kwa sio kama sio nyenyenyenyenye huku ndani. Unaambiaga hao. Kwamba nimesema kwisha, mimi ndio kichwa. Sasa je, ukichwa wako unafanana na huu wa Kristo? Unatuongoza kwenye malisho mazuri? Je, unatusaidia tumjue Mungu vizuri zaidi? Au ni vipi? Kwa sababu kama kwa mfano mimi ni baba, halafu nawapeleka machokoani, ndipo swala la utii hapo na penyewe tufafanuliane kidogo kwamba nyinyi akina mama tumeona kwa Efeso 5, Efeso 5:21 mpaka 31. Anasema akina mama muwatii waume zenu kama kumtii Kristo. Imewekwa wazi kabisa hapo. Yaani kama huyu mwanaume ni Kristo mwingine sasa, yani ana haki wewe umtii. Ndio maneno mengine haya. Kwa hiyo muwatii waume zenu kama kumtii Kristo. Sasa kama huyu mme wangu sio Yesu mwingine, ni mtii? Ndio swali huwa linakuja. Wanaume,
Ndio.
kama wewe sio Yesu mwingine, una haki mkeo akutii? Tusomee, kaka tusomee Efeso 5:21 mpaka 22.
Efeso 5:21 na 22 nasema, mnyenyekeane katika kicho cha Kristo.
Ndio.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Yaani anaposema kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake kama wana sifa za Bwana wetu Yesu Kristo muwatii. Sasa kama huyu bwana, huyu mwanaume, mimi na wewe, kwa mfano mimi labda ni jambazi, au labda ni mkorofi kwa namna yote ile, sawa? Alafu namwambia mke wangu na yeye ashiriki dhambi hiyo, kwamba bana, hapa bana mimi ni mwizi, kwa hiyo inabidi na wewe utaiba, umeshaingia humu ndani, mimi ndio kichwa. Umeelewa? Mimi si ndio kichwa? Yaani amri ya mwisho ni mimi. Swali linakuja, yeye ameambiwa tena, unaweza kaongeza na imeandikwa, nyinyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa hiyo mimi ndio Bwana humu ndani, kwa hiyo unitii, twende tukaibe. Iko sawa? Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia kwamba kutii katika Bwana, na huu utii uwe unaotupeleka sifa kwa Mungu, sio utii unatupeleka kwa shetani. Kwa hiyo ndipo hapo ile haki ya kuwa kichwa huwa tunaanza kuipoteza pale ambapo simpeleki katika njia iliyo sahihi.
Maana ningekuwa kama Kristo mwingine ambaye ni njia, kweli na uzima, ambaye ni mkate, ambaye ni maji ya uzima, ambaye ni nuru, ambaye ni mchungaji mwema. Yaani hizi kama ningekuwa naenda hivyo, huyu asiponitii, yani kama ingekuwa naruhusiwa na makofi unaweza kumpiga, kwa sababu mimi nakupeleka kwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo una kila sababu na maandiko yanataka unitii kwa sababu nakupeleka kwa Mungu. Kama sikupeleki kwa Mungu, unaruhusiwa na kanisa, unaruhusiwa na Mungu kutonitii. Unaona hiyo tofauti? Ndio maandiko yanavyotuambia, lakini ndio mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo kama alivyosema Petro, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 27 hadi ya 30. Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 27 hadi ya 30. Petro na wenzie walikuwa wamepelekwa mbele ya baraza. Wakaambiwa, nyinyi tumeshawakataza, hatutaki muongee mambo ya Yesu, Yesu nini? Yesu ameshakufa huko. Kwa hiyo mambo ya Yesu Kristo sijui nini nini. No. Petro alisimama akawaambia, jamani, nyinyi mlimuua, sasa yu hai, sisi tunamtii Mungu kwanza. Yaani Petro anaambia tutamtii Mungu kwanza, mwanadamu baadaye. Aya 29. Tusomee kaka.
Nitasoma Matendo ya Mitume 5:27 mpaka 29. Walipowaleta wakaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa njia hili, kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Neno la Bwana. Umesikia hayo maneno? Hapo ndipo huwa tunatofautiana katika familia zetu. Unaambia mke wako, unampokea kabisa, unapiga kabisa na ng'oa na meno, hataki kunitii mimi. Peleka hata kwenye baraza la wazazi, sijui nani huko nini, twende. Hataki, unataka kuwa mtii. Na wenyewe wanamwambia, unajua binti, kweli unajua ndoa uvumilivu, umtii mmeo. Sasa namtii kwenye nini? Maana mafundisho ya kanisa. Umeona? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo sisi wanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sisi tunaoipata hii sayansi ndio tunatakiwa kurekebisha na kuwarekebisha wanaume wenzetu. Maana unakuta anapiga mke, anafanya hivi, lakini kumbe ukija ukifuatilia kwa ndani anapigwa labda hataki, kuna mambo mengine ya kijinga. Anaambiwa bana, mimi nimeshasema ni mume wako, fanya haya, anamwambia mimi sifanyi. Kuna familia moja mpaka imesambaratika. Mwanaume alikuwa anamwanzisha mke wake waende kwa mganga kwa sababu anataka mali, biashara zimegoma. Anambia lazima tuende na tumeambiwa wote tuoge. Mwanamke anamwambia mimi siendi, akamwambia sasa utakwenda, mimi ndio kichwa. Sasa sawa ni kichwa, lakini mimi bwana mimi sitaki, siendi huko, wewe kafanya wewe mwenyewe. Kama tutapata mali sawa. Akamwambia sasa nikizipata amri, anambia sawa. Umeona? Akamwambia bwana wewe, anambia sasa mganga naye amewakazia, amemwambia lazima uje na mkeo. Huyu mke anambia mimi siwezi tena, ni kiongozi wa jumuiya, mimi naendaje huko? Siendi. Twende, siendi, twende, ngumi zinapigwa. Sasa huyu naye anaogopa kusema kwa sababu inakuwa kama aibu, si siri za ndani. Sasa imeendelea hivyo matimbwili. Yaani wanasema mbona hawa wanagombana sana, kumbe ugomvi huwa ni wa kwenda kwa mganga. Kwa sababu anaona anaziba riziki. Unaelewa hiyo? Yaani kwamba mke anaziba riziki za ndani kwa sababu hataki kwenda kwa yule mganga. Mganga amesema lazima tunywe na tuogeshwe wote. Sasa huyu mke, je, ana haki ya kukataa au aende wapate riziki? Hilo ndilo linalotokea mkienda katika siri, tunapofanya kama sisi labda kwenye mashauri na nini, unakuja kukuta mambo kama hayo. Lakini unashangaa ile familia ina magomvi hayaishi.
Mbona wakipatanishwa wakikaa wiki zinaanza tena? Kumbe wakipatanishwa anakwambia sasa umewasikia wazee, inabidi unitii mimi. Twende, anambia siendi, sasa zinaanza tena.
Hiyo ni habari ya uongozi, na uongozi huu nyie kama wababa mnapaswa kuwa uongozi ndani ya familia, lakini hadi kanisa. Kanisa linajengwa kwanza, wanaotakiwa kusimamisha kanisa imara ni wababa kwanza, kwa sababu tunajua wao ndio wenye nguvu. Lakini imekuwa kwa mfano hata ni chama cha UWAKA tu, hamasa ya wababa si kubwa sana. Kwa hiyo wale wanaopata na kulisikia neno wawe wa kwanza kuwahamasisha wengine ili waweze kujua nini maana ya UWAKA, nini maana ya kulisimamia kanisa kwa pamoja.
Mheshimiwa, naitwa Andrew Simon Kachima, natoka Jumuiya ya Mtakatifu Filipo.
Unaitwa nani baba?
Mheshimiwa Baba na Mama Maziku, mliotuandalia au mliotutolea semina hii kwa siku ya leo. Mimi na mambo mawili tu katika tathmini. La kwanza, kumshukuru Baba Paroko, kamati tendaji na UWAKA kama mwana UWAKA, kwa maana mwanamume Mkatoliki. Nilivyosali misa asubuhi ya leo, kumbe hata wiki ya jana hii ilitangazwa ikawa nimepoteza kumbukumbu. Lakini nilivyoambiwa na mheshimiwa yule, bwana kuna semina huku, kuna semina namna, nikavutika kuona kwamba hapana, Jumapili ya leo nitakuwa nimeitumia vizuri sana. Napenda kuvutiwa tu na mambo makubwa matatu. La kwanza, nyumba aminifu. Nyumba aminifu imezaa vitu vingi sana katika pale. Kwamba hata babu ukirudi unakoloma ndani ya nyumba, unajiuliza kwa mujibu wa maelekezo yako unafanana na Yesu? Ninaamini hata wana wenzangu watakubaliana kwamba hili somo tulikuwa hatulijui. Mimi ni kichwa, mimi ndio mwenye nyumba, mimi ndio nani? Sasa kingine ukiona umepiga na zako 5 6, basi yanayofanyika pale ni ajabu sana kwa kina mama. Ndio nyumba nyingi za Katoliki zilivyo. Sasa katika somo hili la leo limetuwezesha kujua hata mipaka ya mimi ndio kichwa, kumbe hata mipaka ipo. Mimi ni kichwa, hata mfano wa kichwa uwepo. Mimi ni kichwa, uwe mfano wa kusema bwana yule pale kwenye nyumba yake kweli ni kichwa cha nyumba. Hilo limenikaa sana kichwani. La pili ni kwamba kumbe inatakiwa kama mwanamume Mkatoliki uwe mwinjilisti mzuri, uhakikishe kwamba unaokaa nao ndani ya nyumba yako kuanzia mama na watoto, wewe ndio kanisa kadogo pale nyumbani. Hilo nimelielewa vizuri vya kutosha sana. Kwa kweli mmetupa somo leo zuri na kubwa. Mmepanuka sana katika haya mambo. Sijamwona mama anashika Biblia inamtoka tu kichwani, ukiambia soma kule, yanakuja vile vile. Jamani, mimi nawapongezeni sana. Mungu awabariki ninyi na watoto wenu, na hata wale Mungu aliwapenda zaidi, naamini wako katika neema ya Bwana. La mwisho, uongozi wangu wa UWAKA, ingependeza semina hizi tukapata angalau mara tatu kwa mwaka hivi. Basi hata wakiongeza ada, jamani, tutakuwa na semina, basi wana UWAKA tuichangie. Basi mwenyekiti nifuate haraka sana. Bwana Kachima, tulisema tutachangia UWAKA. Basi tutakuwa tayari. Kwa kitu ambacho nimelishwa leo, nilikuwa tunapuuza puuza UWAKA, jumuiya ya UWAKA, lakini kumbe UWAKA mnafanya mambo mazuri. Hongera sana bwana Kamanda. Hongera sana. Nimefurahishwa mno. Tena leo Jumapili ya leo nimesali hasa kuliko Jumapili zingine zote. Jamani, na mengi ya kuzungumza inatosha. Bwana Maziku, Mama Maziku, leo nimesali sana.
Asante.
Katika Jumapili zote ambazo nimekusali, leo nimesali sana. Asanteni sana.
Amin. Asante sana.
Lakini ombi hili mwenyekiti nifanyie kazi.
Asante.
Ukipata semina.
Haya, karibu kaka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaokimbilia. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Mwenyewe.